Taarifa za awali zinaeleza baada ya kuondoka kwa golikipa namba moja wa timu ya taifa Tanzania na aliyekuwa golikipa namba moja wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula, lakini pia baada ya kuondoka kwa Ayubu Lakred klabu ya Simba wanaangalia uwezekano wa kuongeza golikipa mwingine, yani backup namba tatu baada ya Ali Salim na Abeli, na imearifiwa kuwa maongezi ya awali kati ya viongozi wa Simba na kipa wa zamani wa Yanga Ramadhani Kabwili Panya wakishua bado wana mazungumzo ya awali sana, huku ikiwa ni pengine anaweza kuziba pengo baada ya Aishi Manula kuweza kutimuka kunako klabu hiyo na kutimkia klabu ya Azam ambako huko aliweza kutoka miaka kadhaa iliyopita, lakini safari hii ameonyesha kurudi tena baada ya kukosa nafasi kunako klabu ya Simba na kumaliza mkataba wake na baadaye kuamua kurudi kwenye klabu yake ya zamani baada ya klabu hiyo ya Azam kuonesha matamanio ya kuwa kupata huduma ya mchezaji huyo kwa mara ya pili tena, wakiwa nao wanajiandaa kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya ndani na ya nje. Safari hii klabu ya Simba baada ya kumuondoa Aishi Manula lakini pia Ayubu Lakred, basi wameonesha nia na mazungumzo kwa aliyekuwa kipa wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye anajulikana kama Ramadhan Kabwili ambaye aliweza kutumikia kwenye klabu hiyo ili kuwa ni kama golikipa namba tatu baada ya Ali Salum pamoja na Abel na baada ya hao watatu, lakini huku ikiwa inaweza kwamba golikipa namba moja atabakia ni Musa Kamara, lakini atakuwepo Ali Salim na Abeli kama ambapo atakuwa nyuma ya hao wawili, kwamba muda wote wakiwa wana shida basi anaweza kuwa ni mbadala wao, lakini inasema kwamba hizi ni tetesi tu ambazo zipo na bado mazungumzo yanaendelea baina ya Simba pamoja na golikipa huyo ambaye aliweza kutumikia klabu ya Yanga kabla ya kuondoka klabuni hapo ili aje kuziba pengo la Ayub Lakred pamoja na Aishi Manula ambao wote wameweza kutimuka kunako klabu ya Simba Sport Club.